Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Naomba Mungu unitawale, unitumie, maana mimi ni chombo. Neno hili la leo liwe la baraka kwa wengi, waliyefungwa wafungue Mungu, utakase njia zao, uachalie neema na baraka ya kukuamini kwamba wewe ndio Kristo. Naomba utawale, ukatende yaliyo mema, kwa sababu wewe ni mwema. Nimelaani shetani na kazi yake mbovu ya giza katika jina la Yesu, baada ya kushindwa. Kipindi hiki cha neno, naomba Roho wako Mtakatifu atawale na kuniongoza mpaka mwisho, tasema ni asante. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha kwa neno la leo kutoka kitabu cha Hesabu sura yake 12. Numbers chapter number 12 verse 1 kuendelea. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Inasema 12 mstari wa kwanza, kisa Miriam na Harun wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliyekuweko juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Aroni na Miriamu na kuambia, tokeni nje nyinyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo za wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Aroni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wasiwasi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamukuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, E Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Nakusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake. Musa akamlilia Bwana akasema, mpose e Mungu, nakusihi sana. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angelimtemea mate usoni tu, angeliona aibu muda wa siku 7, na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo aletwe ndani tena. Basi Miriamu alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriamu alipoletwa ndani tena. Baada ya hayo watu wakasafiri kutoka Haseroti wakapanga kambi katika nyika ya Parani. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Katika neno hili katika kitabu cha Numbers kiitwaye Hesabu, Biblia inasema kuhusu mtumishi wa Mungu Musa na vile Mungu alikuwa na uhusiano mzuri na yeye, na vile pia huyu Musa maandiko yamesema alikuwa mtu mpole, na Mungu akinena naye alikuwa ananena naye akijua yeye ni nabii wake aliyemteua na aliyemtuma. Lakini tunaona wale waliokuwa karibu na Musa hawakumheshimu Musa, bali walimnenea maovu, walimnenea fitina. Ndio maana hasira ya Mungu ikashuka kwa Miriam. Biblia imesema wao wenyewe walimnenea kuhusu mke wa Musa aliyemuoa kutoka nchi ya Mkusi. Biblia imesema wao wenyewe walianza kuwa ni watu wa fitina na kusema ni kweli Mungu anaweza shuka na anene hapa na Musa peke yake na hakunena nasi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kweli Mungu anaweza nena na Musa peke yake na tuko hapa asinene nasi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tupate kuelewa nabii ni nabii, mwalimu ni mwalimu, aliyenena kwa lugha ananena kwa lugha, maana hii ni vipawa vyote Mungu anapeana. Na Biblia imesema ndio Mungu anena na Musa. Musa alikuwa mtu mwaminifu, tena mtu aliye mpole, mtu aliye mpole. Uliza mwenzako, unaonaje? Ndio Mungu anene na wewe, wewe ni mpole? Bwana asifiwe. Wao wanatokea tu. Kwa hivyo wakakumbushwa, wakaambiwa Musa ni mwaminifu, yeye ni mpole, ana mwito wa Mungu ndani yake. Na leo hii ukiangalia hata makanisani utaona wengi ni watu wa fitina, na hiyo ndio ukweli, na ndio maana baraka za wengi zimechelewa katika makanisa mengi. Kuokoka ni sawa, lakini matendo ya upole, matendo ya uaminifu iko wapi leo? Wewe uliyeokoka ndio Bwana akuinue. Bwana asifiwe. Maana neno hili limesema vyema kwamba wao waliingilia ule mke wa Musa. Na ukiangalia ndoa nyingi za sasa zimevunjwa kwa sababu ya fitina. Mambo mengi yameingia, hata watu wamewacha kuogopa na kuheshimu watumishi wa Mungu. Biblia imesema vyema hapa, Mungu akawauliza, mbona hamkuogopa? Bwana asifiwe. Mbona hamkuogopa kwamba huyu ni mtumishi na mimi ni Mungu, nikishuka na nena naye mdomo kwa mdomo kwa sababu nampenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona usizoeane na mtumishi wa Mungu sana kama huna neno la kusema naye, utalaaniwa. Bwana asifiwe. Usiingilie nyumba yake. Hata kuna wengine wale wamepagawa sana na mambo ya kishetani. Unakuta wamejipanga, wanasema nenda uchunguze watu wake wako aje, enda uchunguze mchungaji wanakaa wapi, enda uchunguze wanakula nini, ni sukuma ama wanakula vizuri, utuletee habari. Wengine hata waogope, wanaweza enda, unafikiri wanatembea, lakini kumbe wako na kijiti tena, hawana heshima na hawana ile kuona kwamba huyu ni mtumishi. Wanapeleka kijiti pale kumjaribu ili wadunge hata kwa sofa set yake, ili kwamba wamjaribu kumwangusa. Aliyeitwa na Mungu ameitwa. Mwambie sio sofa set iliitwa, utaweka hiyo kijiti hapo itakuangamiza. Hii sofa set ni kazi ya mkono tu. Bwana asifiwe. Hii ni kazi ya fundi, kazi ya fundi, kazi ya mtu wa mkono, fundi. Lakini kazi ya roho ni kazi ya Mungu mwenye nguvu. Na yeye akiitana ameitana. Ndio maana alishuka awakumbuse na awaambie mimi ni Mungu. Na nena na Musa kwa sababu nampenda, na nena na Musa kwa sababu ni mpole, na nena na Musa kwa sababu ni mwaminifu. Otherwise wangekuwa werevu, wangeenda waulize, na tuko na makosa, mbona Mungu akishuka asemi kitu kwetu? Waulize Musa, tusauli, tuambie. Ndio Musa awaambie, akishuka ananena na mimi, mimi ndio nabii. Alafu baadaye nawapa ujumbe, msitake ujumbe direct. Bwana asifiwe. Utaona mwingine anasema kwa hiyo hatuoni hapa, na ni mrogi namba. Ona. Hapana, lala, ambia mwenzako usilale. Ni mrogi namba 1, lakini anataka Mungu anene na yeye. Unataka uambiwe nini?
Ukitaka anene na wewe na wewe ni mrogi, atanena akwambie sasa utakufa. Utakubali hiyo? Bwana asifiwe. Mwingine ni msalati namba 1, lakini anasema Mungu anena na mimi, hata anaruka kidogo, anasema yeye ni nabii. Enda pole pole, usiangamizwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao wakakosa hekima. Ndio naona Biblia inasema vyema, kuna wengine waliangamia hata hawajui waliangamia wapi. Ukiona nabii, nenda kwa hekima kwake, mwambie tafadhali, niangalilie neno hili katika roho kama ni sawa. Lakini mwingine ataenda mbele akisaharibu mambo hiyo, kisaharibika, maana alificha isijulikane. Lakini mbeleni wakati alikuwa hajafanikiwa, alikuwa mambo yake yote ni wazi. Lakini sasa wakati wa mafanikio amekuwa na kiburi, amekuwa na ujanja, anaona anajiweza, anasema maneno mengi, amupei Mungu nafasi. Ndio mnaona hapa wao walikosa kuheshimu, lakini hapa Mungu akawakumbusha na akawaambia, nabii akiwa katikati yenu nitanena naye awaletee habari. Bwana asifiwe. Nitanena na yeye na yeye atawaletea habari. Nyinyi mngojee habari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akakasirika na akawaambia, kuja niongee na nyinyi. Bwana asifiwe. Kwa nini hakunena na wao katika madhabahu? Aliwaambia toka nje niongee na nyinyi. Bwana asifiwe. Hakutaka ongee na hasira pale katika madhabahu yake. Biblia imesema akawaambia vizuri, huyu nitanena na yeye kwa sababu roho yangu iko pamoja naye. Huyu mke wake mkinena vibaya, mumenena vibaya kwa ajili ya huyu mtumishi wangu. Bwana asifiwe. Ndio naona hata wakati umepanga sherehe, hata wakati umepanga safari, mwezi besa mahali unaenda kuolewa ama mahali umeoa, lazima ujue unapeleka nani pale. Otherwise unaweza peleka mtu pale, hiyo ndoa iharibika. Apeleke vitina hilo cha waiona. Afute mtu mkono nyuma, mwambie rudi kidogo, ni hata kama tumekuja hivi, hii mtu ni mwizi, atawamaliza. Na ni vitu ya uongo. Aharibu hiyo ndoa. Alafu hapa anakuchekesha anakuambia lakini tuko pamoja, hii watu ni wazuri. We. Bwana asifiwe. Na ni pepo mbaya huyo. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema kila siri iliyofichwa, kila siri, mnisikize vizuri, kila siri iliyofichwa itafichuliwa. Ndio maana Mungu akaweka manabii waweze kufichua ni siri gani iliyofichwa iombewe itoke. Ni mambo mangapi mabaya yamefichwa ili Mungu ayaondoe. Unaweza ona mko salama, lakini Mungu anachunguza roho. Ndio maana akaweka the five ministries, akaweka mhubiri, akaweka mwalimu, akaweka nabii, akaweka na wengine ili accomplish the five ministry. Bwana asifiwe. Ni vizuri uweze kwenda polepole na kuelewa njia yangu haiko sawa, nimeombewa mambo yangu hayatakuwa sawa, yanaweza kuwa amekufa kama vile Miriam. Lakini tunaona Aaron yeye alikuwa mwerevu, akajua tulifanya vitina pamoja, next ni mimi. Huyu ameguswa na ukoma namna hii, akasema naomba Bwana wangu utusamee, hatukujua itafika hii kiwango. Lakini siku hizi kuna wengine wakatili, hata akionywa anasema hiyo ni kunena tu, tutangojea mbele. Bwana asifiwe. Yeye akanyenyekea na akaomba msamaha haraka. Basi ikasemekana kama ingewezekana baba yake hawe amutemee mate na atengwe, na atengwe asiingie kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Akae nje ya kanisa kwa muda wa siku 7 ili atubu. Lakini leo utapata mwingine ameokoka, lakini anaenda anaoswa na dawa, lakini ako na dawa kwa mfuko, amefanya vituko hiyo wiki yote, amuogopi Mungu. Hata anapokuja kanisani anaingia tu, hata kusimama nje amwambie Mungu, naingia katika hekalu na wewe unanijua vizuri, hii wiki vile nimetembea, Baba unisamehe. Lakini utakuta yeye ndio number 1 kupiga ile kanisa vita, kulaani wale wachungaji, na anasema waombewe. Biblia imesema wakati Aaron aliomba msamaha, Musa akamlilia Mungu na akamwambia, usiwache angamie, naomba aishi. Usione dhambi ile umeficha kwamba Mungu haoni. Ni ile maombi tunaomba hapa, nasema Mungu wasamehe, Wachalie neema wapate muda wa kutubu. Mungu amenituma kama Musa nikuombee msamaha. Kwa hivyo usijione kwamba umeharibu mambo kule nje, umesumbua mtu fulani, alafu unaona hakuna kitu inafanyika ufikiri ni kawaida. Mungu anakupa muda ili utubu. Hata huyu Musa tunaambiwa ni mpole hapa, kumbuka aliua mtu akiwa peke yake na akasika. Na Mungu akamngoja miaka mingi aone kama atatubu, akachelewa. Ilipofika siku ya kufa kwake miaka 120, ilibidi naye Mungu amuue kama vile alivyoua pale mwanzo, na akamsika kwa asiri kama yeye vile vile aliua ule mtu akamsika kwa asiri. Kwa hivyo dhambi ufichayo itakuua usipotubu haraka na kurejea. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mwingi mwenye rehema na mwenye huruma, kama utaenda mbele zake na umaanishe. Siku moja niliitwa mahali nihubiri kwa crusade. Nikaona hiyo wimbo vile iliimbwa hapo, nikaona hapana, hiyo sio roho. Anaimba anaenda karibu, nikasema hapana. Kumbe iko mtu kanaimba hapo nikamrefi, kamegonga kitu usiku, sasa anaimba kwa crusade. Usipokuwa katika roho utasema roho amesuka. We. Baadaye nikamuuliza leo uligonga ngapi? Alistuka. Mwambie hapa si kwa baa, umekuja kumuimbia Mungu, lakini wewe unagonga ati ninaondoa haya, naondoa aibu kidogo. We, enda huko kwa baa uondolee huko, ndio uje kuimba hapa. Bwana asifiwe. Lakini mnaonaje siku hizi watu wale wanataka kuonywa? Bwana asifiwe Kristo. Hebu niona waliookoka, wamesahau kwamba wameokoka. Niona waliookoka. Kama umeokoka, si unajua hakuna wasiwasi. Tunaenda kwa Baba. Inua vizuri wale waliokoka. Tunaenda kwa Baba. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna haja kujificha ndani ya neno. Na Yeremia akaambiwa, wewe ni mlinzi unapoenda kwa watu wangu, ukiona mabaya upige tarumbeta na uambie kwamba hiyo ni dhambi. Lakini usipofanya hivyo, siku huyo mtu atakufa na hiyo dhambi yake, na wewe ulificha huku mwambia, utaangamia. Kwa hivyo ukiona mchungaji yule anakuambia ukweli, jua ya kwamba ameitwa na Mungu, anakuonya usipotee, na yeye hataki kuhesabiwa ile damu yako siku ya kufa. Bwana asifiwe. Lakini ni wangapi wanapenda kuonywa? Ukiambiwa wewe ni mchawi unaonaje? Ama ni mwizi uliiba usiku, lakini hapa si tuelezane vizuri. Hii ni mambo ya ukweli, tuko kanisani. Unapenda kuonywa, ulize mwenzako, wewe unapenda kuonywa? Ukionywa kabisa utakaa hapa ama utaenda Catholic? Ama utatafuta kanisa ingine? Bwana asifiwe. Niliwaambia siku ingine nimehubiri injili mahali, sitaki kusema ni wapi, miaka ya nyuma hapo. Nikakuta hapo kuna mtu anayesema yeye ni mchungaji anasimamia makanisa mengi. Lakini sikutaka kusema wasi ni yeye. Roho akanionyesha hii mtu ni mwizi. Hata ng'ombe aliiba amefungia mahali. Lakini akitoa ushuhuda, utalia machozi hata utasema, hii injili ingeisha mapema niombee uokovu nienda kwa Baba. Lakini nikawaambia hata kama utaimba kama malaika, hata kama utahubiri kama malaika, na kama kuna kitu umeficha, hata ile ng'ombe uliyeiba Mungu anaiona, lazima ifungulie iende. Akaanza kulia machozi, watu wakafikiria ule mchungaji amesikwa na roho. We. Alisikwa na ile dhambi yake ili apee Mungu nafasi na atubu arejee. Mungu amsamehe, amuose ndani na nje, afae katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati niliita watu waokoke, alikuja mbio, kapiga magoti. Kakuwa siku mrefu hapa sasa, tutafanya nini? Bwana asifiwe. Mwingine kwa sababu wanachukiana kwa kaniambia aombewe. Wetusumbua, aombewe. Hata ajue anaombewa kwa nini. Nikamwambia pole pole, hii neno wacha iende vile Mungu anataka mwenyewe. Bwana asifiwe. Roho ya wizi ni ya wizi. Bwana apewe sifa. Hata nilipohubiri hapo watu wakasaidika. Hiyo miaka hakukuwa na simu sana. Mama mmoja akampa bahasha imeandikwa Askofu Isaya. Aniletee hiyo bahasha. Hata hiyo akaficha kwa mfuko. Mimi namuuliza mchungaji, vile umekuja kunitembelea, iko ripoti yoyote ulipewa huko? Maana mimi niko katika roho. Hakuna kitu, lakini watu wanafurahi. Vile hakuna kitu.
Okay. Huko na jambo lingine, niombee kwa ile mambo tulisema. Nikaambia huyu mwenzangu, imba, tuite Mungu aitike, amkomboe. Tulipoomba pale, Roho Mtakatifu aliposuka aondoe ile roho ya wizi iliyo ndani yake. We, kama ungekuwa hapo ungeshangaa. Ile pasa yangu ameficha, malaika akarusa nje. Sasa huyu mwingine tunaendelea kuimba na kuomba pamoja, aliposoma anaona imeandikwa jina yangu, alicheka akasahau kuomba. Bwana asifiwe. Nikamgusa haraka, hapa ni operation ni kali. Tulia mpaka tumalize. Weka hiyo pasa. Maombi ilipoisha tena nikarudia kule ulipotoka, ulipewa habari yoyote? Akaniambia, akafanya hivi. Akakuta hakuna, akasema nilikuwa na pasa imeandikwa jina yako na nilipewa na mama fulani, sijui imeenda wapi. Tupie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Anasema hivyo kwa nini sasa? Ile roho ya ndani ya uongo ya wizi Mungu ameiondoa. Sasa anaweza ongea ukweli vile mambo yalivyokuwa. Yule mchungaji akatoa hapo akamwambia inaweza kuwa ni hii? Akasema ndio hiyo. Bwana asifiwe. Sasa nikamuuliza ile ng'ombe bado iko? Akasema ni tatu. Iko huko nyumbani imefungwa. Nikamwambia enda kwa hiyo ng'ombe uifungue iende. Inajua kwao, itaenda kwao. Ndio uokoke. Kwa hivyo mtu kama huyo pia ako kanisani na anaomba, anasema Roho wa Bwana sasa suka, tembea tukuone. Atembee kwako. Na ng'ombe ya mwingine imefungwa. Mungu anataka angalie ile roho ya ndani, ile imejificha kutenda maovu, ili aiondoe. Ile roho iliyozuilia wengine wasibarikiwe, ili Mungu aiondoe. Uhesabiwe kuwa na matendo mema kama watangulizi wa Biblia, wale waliyetenda mema, wale waliandikiwa habari njema, wale waliyetenda mambo mazuri, wale Bwana aliyenena na wao. Ndio maana hawa waliponyosha kidole kwa mtumishi wa Mungu, Mungu alisuka haraka na kunena. Wale wanaopigana na watumishi wa Mungu, wacha Mungu mwenyewe aliyewaita. Kama wanakosea, Mungu anawajua, yeye ndiye aliwaita. Wewe usiingilie, hata kama umetumwa na Shetani, wewe rudi nyuma na useme kazi hii ni ngumu, aliyepakwa mafuta amepakwa. Usijaribu hata kidogo, maana utaangamia. Bwana asifiwe. Yeye Harun aligeuka haraka, naye Musa hakusema walikuwa wananisengenya, lakini yeye hakulipiza kisasi, aliomba. Usijipige kifua kama wewe ni mchawi na umetesa watu na ungali unaishi. Unaishi kwa hiyo neema ili uokoke. Bwana asifiwe. Mungu ndiye amekupa hiyo grace kwamba kwa huu muda jitakase, tengeneza njia zako, mrudie Mungu, wacha kuingilia watu, wacha kutesa watu, wacha kujificha kwenye dini, mrudie Mungu, maana siku zimeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ile utaipika. Hawa walioendelea na hiyo fitina mara kwa mara, mara wanasema hii mke ni mbaya, mara wanasema. Kwa hivyo kwa Musa ananenewa na Mungu peke yake, Mungu hatuoni hapa. Watu wa fitina, Mungu atawaambia nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima kila mtu atengeneze njia yake. Lazima kila mtu atafakari kama ni kweli ameokoka na kama ni kweli anataka Mungu amuinue. Kwa hivyo tunaona kuna wale wako na magonjwa, kuna wale hawajafanikiwa kwa sababu fitina kwa kanisa ni number 1. Fitina kwa broti ni number 1. Fitina kwa kazi ni number 1. Na tukiuliza Bwana asifiwe, wote wanasema na hapa kanisani, lakini watu wote wameokoka. Hii mambo si iliisha upande hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maneno sisi tulisema hapa hakuna. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachunguza ndiye akuinue. Mungu anakuchunguza wewe uliyetaja jina lake, uliyesema umeokoka. Mwambie Bwana niongoze ili nitembee katika njia zako, nisiwe kama Miriam na Aaron wale watu wa fitina. Utakapoomba hivyo, hata ukiona watu wanaongea vibaya kuhusu mambo ya kanisa, kuhusu mambo ya wachungaji, kuhusu mambo ya wake zao, wewe utapita kando, utasema mimi najua hiyo area ni area ya laana, wacha nijitoe mimi nikae mbali, sababu nataka kubarikiwa. Bwana asifiwe. Na kama ni mlevi umejificha pia katika hekalu, mwambie Mungu, hii roho imenilemea, Mungu nisaidie. Maana utakuja kulewa siku moja, utaipika, utachelewa kwa ulevi. Unasemanga uliwacha zamani. Ulize mwenzako unaonaje, lakini uliwacha kabisa ile mambo ya zamani. Mwambie ile mambo uliwacha yote, Ama saa ingine unagonga kidogo masaa ingine. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa analeta karibu ile kitu unapenda. Bwana apewe sifa. Ili aone vile utabehave. Ndio naona aliyeokoka kama alikuwa msalati lazima afute hizo namba zote. Hata kama siko kwa akili, omba Mungu osa. Lakini si ati unasikia unasema tuna chati chati tu, mna chati nini? Kama umeokoka ambia Mungu niose. Si wanaimbanga hapa wanasema Mungu wa mbinguni niose kabisa. Tena hapa inasema uoso kidogo. Uoso kabisa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapooswa yale mambo yakitoka yote, baraka za Mungu hata wakati unaomba, you cannot even strain. Unaambia Mungu ni mimi. Na anasuka. Bwana apewe sifa. Lakini huu ukishinda kwa vitina kusengenya mambo, unaenda hivi, unaenda hivi, alafu baadaye unasema naona fulani alikuja juzi, amefanikiwa, amebarikiwa. Jichunguze wewe mwenyewe. Tengeneza njia yako wewe mwenyewe. Utaenda mbali. Hata vile Musa mwenyewe alimuombea Joshua, Joshua hakuanza kujipiga kifua ati nimeombewa na mtumishi aliye na mafuta kushinda mimi. Alinyenyekea, alitulia, akangoja. Hakuenda kuanza kusema hata mimi sasa nimekuwa mchungaji full, naweza fungua kanisa kona fulani. Alingojea. Ambia mwenzako jifunze kungoja wakati wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakaombea msamaha na wakaambiwa kaa sasa nje. Unaona hapa baba yake ametajwa, mtemee mate. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio maana kanisa ya kiroho inataka utakaso. Nataka utakaso. Uwezi kutusi watu wiki mzima ukiicho unaingia tu. Uwezi kuongea mambo ya uganga wiki mzima ukija unaingia tu. Bwana asifiwe. Je, watu wamefutwa kazi unaingia tu katika hema ya Bwana. Mwambie Mungu nisamee, mimi ni mudhaifu. Unajua udhaifu wako mahali upo. Mwambie Mungu, kuna mahali nilifanya watu wakalia bure. Kuna mahali ndoa ya mwingine imevunjika. Unajua makosa yako. Mwambie Mungu nisamee. Mwambie Mungu nitakase. Kuwa mtu wa kurejeza watu. Kuwa mtu wa kuambia watu hii njia ni mbaya, tufuate hii ndiposa tufanikiwe, ndio baraka zije. Ndio maana hapa maandiko yamesema huyu Musa ni mtakatifu, ni mkamilifu, ni mpole. Ndio maana mimi ninanena naye. Kuna watu wakali hata huwezi kuwakaribia, wakali kama pilipili, huwezi karibia, unapita mbali ili msipitane karibu. Roho ataingia wapi kwa hao watu? Bwana asifiwe. Na wengine ni wale wa kuleta habari mbaya kama hii ya kina Miriam. Kwani Miriam walikuwa wapi? Kanisani, karibu na Musa, watumishi wa Musa. Lakini wanasahau, wanaingia na mambo ya fitina ya hapa na pale ili wapomoe ile ndoa ya Musa mtumishi wa Mungu, ili waipomoe, lakini walishindwa. Bwana asifiwe. Ukiona watu wawili wameamua kukaa pamoja, wewe waombee mema, wacha kuingilia na fitina. Bwana asifiwe. Wacha kuingilia hapo, maana Mungu atakupiga. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imesema akapigwa Miriam, ndiye akumbuka Mungu amekasirika. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wangapi wanataka wabarikiwe? Bwana asifiwe. Unajua inategemea ni baraka gani. Hawa walikuwa wanabishana. Roho amesuka, hakunigusa mimi. Hakusema kitu. Bwana apewe sifa. Wakaambiwa kwa njia nyingine, tubu kwa ndio roho ingie kwako. Bwana apewe sifa. Na watu wote hawawezi kuwa manabii. Biblia inasema kuna walimu. Bwana asifiwe. Na ukitaka vizuri, ukienda mbele ya mtumishi wa Mungu aliye nabii, mwambie niombee kwa Mungu, nilisoma sina kazi. Makosa iko wapi? Kama ni mimi ni tubu. Na unajua ukiulizwa hivyo, tarajia ripoti. Aidha mzuri ama mbaya, uipokee. Kama ni wewe una makosa, Roho atasema. Bwana asifiwe. Kama ni kwa ajili ya mambo ya ndoa, umeuliza, ngojea. Ukiambiwa ngoja, ngoja. Bwana apewe sifa. Ngoja ili hiyo jambo iangaliwe katika roho. Iko hivyo vile roho anaweza sema ama sivyo. Usije ukalia baadaye.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana mambo ya roho hainanga haraka. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mambo ya roho inataka pole pole, na wenye hekima ni wenye subira, wakingoja watabarikiwa. Ndio maana hawa hawataki ripoti itoke kwa Musa, wanataka ripoti itoke kwa Mungu, na wao kwa mioyo yao sio wasafi. Mungu hawezi nena na wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akawaambia, mbona hamkuogopa kunena maovu? Na ndio unaona kuna wengine hawaogopi, wananena tu vile wanataka. Alafu akikaribia watumishi wanataka wanasema, Bwana asifiwe mchungaji, uniombee sana, mambo yangu iko hivi hivi, lakini Yesu ni Bwana, tunamngojea. Lakini upande mwingine vile anachochea, huwezi kuamini ni yeye. Na watumishi wale manabii unajua hawana haraka, ni wapole like this man Moses, hawana haraka, anakuangalia tu anakuambia haya, tutaendelea na maombi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anampa kusoma roho na matendo na tabia za yule mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema kutii wakati roho anasema jambo, we mwenyewe uangalie na uone, hapa nimekosea, nahitaji neema, nahitaji kuomba ili nikiombewa maombi yangu yafike kwa Mungu. Kama una jambo sema, wacha kuenda kusema ni kama una fitina kwa kona nyingine, lakini ukirudi unasema niombee neema kwa Mungu. Baraka uliyokuwa upate mapema itachelewa kwa sababu ya dhambi zako mwenyewe. Bwana apewe sifa. Ni vyema kila aliyeokolewa na yule hajaokoka atengeneze njia yake, maana Biblia inasema katika kitabu cha Amos, kuna siku zinakuja hakutakuwa na hii neema ya kuhubiri, hakutakuwa na roho ya kunena, maana Mungu atakuwa ametoa neema yake. Wakati ni sasa. Aliye na sikio na asikie, na aliye na macho asiambiwe tazama, maana ana macho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Muda ule ambao Mungu amekupea, amekupa huo muda ndio utafakari, ndio uweze kuangalia, ndio ufanye uamuzi. Uamuzi ni wa mtu peke yake. Mnaona hapa Haruni aliamka haraka, akaona hii jambo pia naye itamfikia. Alipotubu, Biblia imesema kukaonekana msamaha. Sasa Musa akaanza kuwaombea. Kwa hivyo pole wale mnasemanga niombee, halafu saa ingine tena unageuka unageuza vita. Na umesema vizuri, niombee nipate neema kwa Mungu. Wakati unaombewa hayo mema, wewe unarusa misale. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa sasa kutaendaje? Mama mwingine aliniambia ng'ombe yake ni mzuri, iko na maziwa mingi, lakini kuikamua lazima aifunge vizuri. Kaniambia hata kama ina maziwa inaweza niumiza. Sasa niombee neema niuse. Sitaki ng'ombe ya kupigana na mimi. Kama mama mwenye ng'ombe anaona hii ng'ombe iko na maziwa lakini ni hatari kwa maisha yake, anataka imuondokee hata kama ina maziwa. Lakini wewe unayeomba na kusema niombee mtumishi wa Mungu, lakini unageuka unaanza kumpiga vita kama vile Miriam na Haruni walipiga Musa fitina na mambo machafu, Mungu akakasirika. Utabarikiwa lini wewe uliyeokolewa? Kwa hivyo uokovu lazima uambatane tabia, matendo, ukamilifu, uaminifu na imani. Ndio ukiita Mungu aitike, akuchalie neema na baraka, uwezi chelewa. Bwana asifiwe. Ukipigana na mtoto wa fulani unangoja wako apite, hawezi pita. Lazima kwanza utubu. That's how the Bible says. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe sema niombee nipate amani kwa nyumba yangu, lakini katika roho wewe ndio unapigana na ile nyumba ya rafiki yako ama na ya mwingine. Sasa amani yako, Mungu ndio mfalme wa amani, ataleta amani kwako lini? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ni wakati wa kubadilika, na Mungu katika roho anataka waliofunjika moyo, watu wanyenyekevu, si wakaidi, sio wale ambao ni wa fitina, si wale ambao ni wa kufanya mikutano mikutano na kuchochea kanisa na kuchochea makanisa na kuchochea wahubiri na kuchochea watu wa Mungu. Ni vizuri kila mtu atafakari njia yake. Tazama hapa, Haruni alikuwa mwerevu, walikuwa fitina pamoja. Kuna watu wanachuanga kujitoa kwa fitina sana, hata kwa kesi wewe sinda yeye. Mlikuwa pamoja kwa fitina, akiona imesika moto anarudi nyuma anasema, lakini sio mimi, unajua ni fulani ndiye alileta hii maneno. Mpaka ile lawama inaondoka, sababu anajua kujitetea haraka.
Unaona hapa Haruni yeye amerudi amesema tunaomba msamaha. Tumefanya mambo ya upumbavu na tumefanya dhambi, tusamehe. Bwana asifiwe. Na kuna mwingine hata kama anajua amefanya dhambi, hata kama anajua amekosea, hata kama anasikia ni Mungu anaongea, anasema hapana, sio mimi. Bwana asifiwe. Msamaha utafika kwako lini? Wewe utapona lini? Maana Biblia imesema kwa sababu Musa alianza kuombea huyu mama Miriam, kila kitu ilisimama. Ikasemekana watu wasisafiri, asiingie kanisani, kwanza akae huko nje mpaka ukoma iise. Aroni akasema, naomba msamaha, tusamee huyu Miriam asihesabiwe mmoja wa wale wamekufa. Naomba muombee aisi. Sasa ndio walikumbuka, oh, kumbe tuko na mtumishi hapa, hata kama tulimchochea tumepigwa haraka. Wacha tuone. Sasa leo Mungu akitaka kudili na wewe, kama unasumbua kanisa, kama unasumbua watumishi, si lazima alete ukoma. Ukoma ilikuwa ile kipindi, ataleta ukoma ingine ili unakaa tu uelewi unatoka wapi na unaenda wapi. Njia zako zimekuwa stagnant, hakuna mahali mambo yako inasonga, kwa sababu wewe umekubali kuwa mfuasi wa Shetani kwa njia ya fitina na kuchunguza roho. Utachunguza aje Roho Mtakatifu na wewe hauna? Kwa sababu Biblia inasema hata mkinena hapa, wakati Roho ananena, kuna yule anaweza nyamaza tu asemi kitu, lakini anajora, yule amesema hii, yule amesema hii. Maana hiyo ni lugha ile inaitwa Latini, lugha ya Roho. Yeye ni mtafsiri, anaelewa hiyo lugha inasema hivi na inasema hivi. Yule anayenena kwa lugha, wacha anene, usimhukumu. Bwana asifiwe. Kama ni ya Mungu itaendelea na itakuwa na nguvu, na heri huyo anayenena kwa lugha. Maana hii lugha shetani akaelewi. Kama ni Kikuyu kanaelewa, Kikisii shetani anaelewa, Kiingereza huyu shetani anaelewa, Kiswahili huyu shetani anaelewa. Ndio maana maandiko yanasema waabuduo Mungu katika roho ya haki na ukweli, hao ndio wanaabudu vyema na halisi. Bwana asifiwe. Maana hapa wanamchanganya shetani. Anapongoja ngoja Kiswahili anasikia hii si Kiswahili, kanasikiliza. Si vile shetani anaendelea kusikiliza, wewe unaendelea kuchaswa katika utatu wa Roho, Baba, Mwana naye Roho Mtakatifu. Lakini usikopi mwingine. Bwana asifiwe. Unajua tena iko wachanja wale wa shetani, anasikiza inasemwa namna gani hivi, na yeye anaanza kuiga kutoka nyuma. Hiyo ya kuiga itakuangamiza, sababu hiyo si roho, ni mambo ya ubatili tu. Bwana asifiwe. Roho akinena atakusaidia, maana mtu anenaye katika roho anachanganya shetani. Ndio maana hapa Mungu aliwaambia, nikizuka kwa Musa ninanena uso kwa uso. Huyo ni mtumishi, nampenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wakati amekupenda hakuna kitu atakunyima. Kama ni roho atakuchasa, kama ni kazi huwezi struggle, kama ni ndoa, shetani akitaka kuingia kwa ndoa utaelewa, utajua hii ni pepo, unaikemea mara moja na amani inarejea, maana majaribu hayana budi kuja. Yakobo sura ya 2. Lakini inapaswa wewe uisinde yale majaribu kulingana na neno la Bwana. Amen. Wenye fitina, hiyo ni ripoti ya roho. Ni kutubu na umwambie Mungu, nimechelewa kwenye fitina, nimechelewa kwenye kusengenya watu, nimechelewa kwenye kuingilia watu. Leo ujumbe huo ni wangu, Mungu unisamehe ili nifunguliwe baraka. Uende mbele za Mungu, usiende kando, mwambie Mungu ukweli. Ilikuwa upata kazi kubwa, lakini Mungu anapotazama anaona ilikuwa upata kazi kubwa, lakini wewe umechochea watu. Kuna ndoa inalia mahali, kuna mtoto alikuwa ndio sura kubwa amezuiliwa na hiyo roho ya uchawi na hiyo roho ya fitina imezuia wengi. Lakini hapa hata kama Aroni alikuwa kwa ile fitina, alijitoa. Bwana asifiwe. Alijitoa ndani, hakuona aibu, aliona hii kiboko ni kali, yeye akajitoa na akasema tunaomba msamaha. Kwa nini hakusema ninaomba? Alisema tunaomba, kwa sababu walikuwa pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akasema mimi tunaomba msamaha, huyu Miriam asihesabiwe kwa wale watu ambao wamekufa, aisi. Hiyo neno akausa Musa, Musa akageuza maombi. Kwa hivyo Mungu si ati ajui kuna watu wa fitina, anajua, anangojea wageuke, wasichelewe kwa hiyo mambo, ili Mungu Awasaidie. Bwana apewe sifa. Mwingine atakuja kuchanganya na hiyo fitina, lakini anajua vile atajitoa hapa akuache ukiangamia peke yako. Bwana apewe sifa. Ile ndoa umeingilia, ambia Mungu nisamee. Naomba hiyo ndoa ikae na amani, ili na mimi nipate amani na mimi nibarikiwe. Wacha kuenda kona kona. Aroni alijitokeza tu na akasema tumeasi, tusamee, na msamaha ikaingia. Bwana akatenda. Yeye ni mwaminifu. Nasema mkiniita mkiamini, mimi nitaonekana kwenu, nitawabariki, nitawainua, nitawachenga, wala sitawabomoa. Mtaita nami nitaitika kwa jina langu, asema Bwana. Kwa hivyo hapa Biblia imesema yeye alishinda vita kwa sababu alipata watu wa kumshika mkono na kumuombea. Musa hakuhesabu ile fitina. Bwana asifiwe. Mimi naweza ombea mchawi hata 20 years. Kama Mungu hajaniambia nimuulize kitu, siwezi. Maana hii si kazi yangu. Kuna mwenyewe. Mimi ni mtu ya mkono. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama hajasema, siku ile nitakuuliza utashangaa hata kama ni 30 years. Utaelezwa kutoka day one vile kazi yote inaenda, hata utastuka. Hiyo siku ujue, oh, Bwana leo amesema huyu aelezwe makosa yake. Kwa hivyo wewe kabla hujaelezwa umeibiriwa, umeambiwa ni mbaya, jirekebishe mapema kuepukana na ghadhabu ya Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo yeye mambo yote ilisimama kwa sababu Musa, Biblia imesema akamsihi Mungu akamwambia, mambo hii Mungu naomba asikufe, apone, nyama yake irudi akuwe sawa. Na hisi kwa neema na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kuna ndoa wanalia leo kwa sababu kuna mtu anawagonganisha, kuna mtu anatuma pepo inaleta vita kati yao, kama vile waligusa ya Musa, Mungu akasuka na akasema, mimi lazima amani idumu kwa hii ndoa. Kama kuna ndoa watu wanalia kwa sababu kuna pepo inawaingilia, naomba katika jina la Yesu hiyo pepo iende kuanzia leo, wapokee amani ya Yesu na hiyo ndoa iwe na amani, neema ya Mungu na itawale. Tupige Yesu makofi. Amen. Bwana asifiwe. Yale mambo yalizuiliwa kwa sababu ya fitina, hiyo roho lazima itii sauti ya Bwana na iende kabisa tunapoomba. Na wewe usijifiche, ukijua hiyo roho wewe ndio mgonganizi. Unaambia watu hivi na hivi, alafu unarudi nyuma. Hata wewe chuma yako iko wapi? Kwa moto. Na unajua mnaelewa chuma, si ni kweli? Sio kuni. Chuma. Bwana asifiwe. Ili kurekebisha mapema kabla ya hasira. Biblia imesema hasira ya nani? Ya Mungu kabla haijasuka. Tuombeni neema kwa Mungu. Na kila dhambi iliyofichwa itafichuliwa. Hapa kumetajwa dhambi na maovu na fitina. Tuombe tuyakemee maovu yaende, neema ya Mungu itawale. Wale Mungu aliyesema wakae pamoja, usiwaingilie. Acha Mungu peke yake abariki hiyo ndoa na idumu. Bwana asifiwe. Tusimame tuombe neema kwa Mungu ili Mungu arejese mema. Mwambie Bwana, wewe ndio unajua mahali umepitia. Kama wewe umeshirikiana na mambo hii kama akina Aaron na Miriam, tubu, mwambie Bwana, mimi ni wa hiyo laini, nisamee. Haleluya. Tubu dakika 5 kabla sijakuweka mbele ya Mungu, ili Mungu akuonee msamaha, akuinue kama vile aliwainua. Biblia imesema alitubu siku 7, Bwana akamuonea huruma. Na wewe vile vile ukikubali, na mimi niombe kama Musa vile aliomba, yale mabaya Mungu alikuwa atende, atawacha, ataachilia neema na Roho wa Mungu atakutawala. Kunaye nguvu wakati mtu anaomba msamaha. Haleluya. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na hata Yakobo, wewe ni Mungu umejaa neema, umejaa rehema. Wale walijaribu kuinuka, akina Miriam na Haruni baba, wakainukia mtumishi wako kwa ajili ya kuchochea mkeo. Biblia imesema ulisuka na hasira baba, ukapiga Miriam na ukoma. Lakini Haruni alipoomba msamaha, Musa alipoomba, Biblia imesema uliwapa muda wa kutubu wa siku 7 ili warejee. Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, yule amesikia neno hili, yule ameamini neno hili, na yeye mwenyewe ametubu. Ninakuomba Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, mahali amekosea umsamehe Baba.
Mahali amekosea umsamehe Mungu. Mahali amekosea umsamehe Baba. Na hiyo roho ya fitina Baba, nimeilaani kabisa katika jina la Yesu. Hiyo roho itoe kwa watu wako ili wakuabudu katika utatu wa Roho, Baba na Mwana, Roho Mtakatifu. Biblia imesema ndio nena na Musa, uliwakumbusha na ukawaambia Musa ni mpole mbele yako, Musa ni mtiifu mbele yako, Musa ni mwaminifu mbele yako. Mungu wa Israeli mwenye neema, takasa kila mmoja aliyefungwa, umfungue kwa ajili wewe ni Bwana. Hiyo roho ya fitina ukaondoe, hiyo roho ya fitina ukaondoe Baba, hiyo roho ya fitina ukaondoe Mungu wa Yakobo. Nimelaani hiyo roho ya fitina katika jina la Yesu. Nimekataa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kuchochea watu wako Baba, iwe ni kwa ajili ya ndoa, iwe ni kwa ajili ya kazi ya mikono, iwe ni kwa ajili ya kanisa Baba, tumekataa hiyo roho. Ribai, tumekataa hiyo roho ya fitina katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho maana ni ya kubomoa. Tuikatae katika jina la Yesu. Tukatae hiyo roho ya fitina na uchochezi. Hiyo roho isiyojenga, roho ya kubomoa, tumeikataa na kuilaani. Na kemea hiyo roho katika jina la Yesu. Na kemea hiyo roho ya fitina. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Na kama kuna wale wako na mapigo kwa sababu ya fitina yao, naomba Mungu wasamehe. Naomba Mungu wasamehe Baba. Naomba Mungu wasamehe Jehova. Naomba Mungu wasamehe Jehova. Naomba Mungu watakasa Baba. Uwashike mkono kwa sababu unaweza. Togori bagantara bosigaradaya. Ninge Yesu ribagantara bosaya. Holy Jerusalem ribai. Mungu mwenye neema na huruma. Mungu usiyeshindwa, Mungu wa Yakobo. Uritarabosika Yesu ribai. Utawale na uonekana Baba. Vile Mungu ulisamea Baba Miriam, usamee watu wako wale wameamini. Uwafungulie neema na baraka. Uwatawale kwa sababu unaweza. Na hiyo roho inaharibu makanisa. Hiyo roho inaharibu ndoa. Hiyo roho inaharibu biashara. Hiyo roho ya fitina Baba, tumeikataa katika jina la Yesu. Tuikatae kwa nguvu. Roho ya fitina, roho ya fitina na uchochezi katika jina la Yesu. Togori bagantara bosaya. Hiyo roho tumekataa. Hiyo roho tumekataa. Roho ya fitina tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Baba. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Togori bagantara bosaya. Lebere gori bai. Shinda katika jina la Yesu. Naomba Mungu kwa sababu unaweza. Utamalaki Baba na utawale, utakaze kila mmoja kwa hii maombi ya msamaha. Atubu na akurudie. Aliyejificha na kutenda maovu, aliyejificha na kupiga wengine vita, na amesikia Baba ujumbe huu, umugeuze Mungu wa Yakobo, umutakase Mungu wa Yakobo, umfungue kwa kutenda mema. Hiyo kifungo ya maovu muondolee, kifungo ya dhambi muondolee, kifungo ya maovu ribai ganta sadare kai control the hiyo kifungo ya maovu Baba nimeilaani katika jina la Yesu. Nimekemea hiyo kifungo ya maovu, hiyo kifungo ya maovu Baba, katika jina la Yesu tumekataa rabi. Hiyo kifungo ya maovu Baba, hiyo kifungo ya maovu tumekataa. Shindo katika jina la Yesu. Naomba Yesu utawale kwa kila ndoa, utawale kwa kila ndoa Baba, utawale kwa kazi ya mikono, utawale kwa kazi ya mikono, utawale kwa biashara Baba, utawale na kila ndoa yenye imeharibiwa kwa njia ya fitina Baba, uirejeze Mungu wa Yakobo, urejeze hiyo ndoa Baba, na hiyo fitina ise nguvu katika jina la Yesu. Hiyo ndoa irejeze kwa sababu unaweza. Uwabariki wenye imani, uwatawale Mungu wa neema, uonekana kwa sababu unaweza, uonekana kwa sababu wewe ni Mungu. Na kila roho yenye kuinuka Baba kupigana na ndoa ya watu wako, tumekataa hiyo roho ya kuinuka, hiyo roho ya kupigana na ndoa tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa, tumekataa hiyo roho ribai, tumekataa hiyo roho ya kupigana na ndoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tumekataa, katika jina la Yesu tumekataa roho ya kuinukia ndoa, tumekataa. Ribai, tawala Baba, tawala Mungu wa Yakobo, achilia Roho Mtakatifu, achilia Roho, achilia Roho, afungue wafungwa, afungue wafungwa, arabai ganta saida, afungue wafungwa. Vita ya shetani kwa ndoa, Baba ukaondoe. Kila roho inapigana na ndoa tumekataa. Yes, ribai. Kila roho ya kupigana na ndoa tumekataa hiyo roho, tumekataa hiyo roho. Waliyefungwa kwa ajili ya ndoa, hiyo kifungo iondolewe, hiyo kifungo iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe hiyo kifungo, iondolewe hiyo kifungo, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe. Mungu Baba utawale, Baba naomba utawale katika jina la Yesu, utawale Katika jina la Yesu tawale. Riba bagantara bosika Yesu ribai. Mungu wa Yakobo mwenye heri, waliyefungwa kwa ajili ya ndoa na amuru katika roho wafunguliwe. Hiyo ndoa iliyo na kilio wakae na amani. Katika jina la Yesu wakae na amani. Katika jina la Yesu wakae na amani. Kila roho inapigana na ndoa, inapigana na masomo ya watoto, inapigana na huyo dada, inapigana na huyo mzee, hiyo ndoa katika jina la Yesu, hiyo roho tumekataa. Ndio, tumekataa, tumekataa, tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo kifungo ya ndoa Baba uiondoe, vile uliondoa kule kwa Musa Baba na mke wake Baba, uondoe hiyo kifungo, kila ndoa iliyofungwa wakaya kwa amani. Riba bagantara bosika Yesu ribai. Hiyo pepe inapigana na ndoa lazima iende katika jina la Yesu. Hiyo pepo yenye kupigana na ndoa, kila ndoa yenye imesumiwa pepo, hiyo pepo lazima itii. Hiyo pepo lazima itii. Ndio, lazima itii. Lazima itii. Lazima itii katika jina la Yesu. Lazima itii katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo mapepo, tumekataa hiyo maroho ya kupigana na ndoa, hizo roho mbaya za kisetani. Baba tumekataa. Baba tumekataa. Achilia Roho Mtakatifu, achilia Roho Mtakatifu mwenye kuondoa kifungo, mwenye kuondoa ya kuleta vita, hiyo ya kuleta vita kwa ndoa tumekataa katika jina la Yesu. Riba bagantara bosika rabora bai. Ninge Yesu riba gantara bosaya. Na kila wenye kupinga Roho Mtakatifu karata rabora bai. Kama vile Miriamu walipinga Roho, walishindwa. Na kila roho inapinga Roho Mtakatifu tumekataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Waliyefungwa wasipokee Roho Mtakatifu. Baba wewe ndio una ufunguo. Baba uwafungue. Baba uwafungue. Roho ya kuzuia Roho Mtakatifu tumekataa. Hiyo roho tumekataa kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Tumekataa. Tumekataa hiyo roho. Ndio. Ndio Baba. Ndio Nabii. Ndio Baba. Ratini control. Jerusalem rebai. Tawala. Tawala Baba. Tawala Baba. Tawala. Tawala Mungu wa Yakobo. Tawala Nabii. Tawala Baba. Tawala. Tawala Mungu. Tawala Jehova. Ondoa hiyo roho. Ondoa hiyo roho. Ondoa hiyo roho. Yes Lord, ondoa hiyo roho katika jina la Yesu. Roho ya kuzuia Roho Mtakatifu tumekataa. Rebai. Roho uchawi na uganga tumekataa. Rabi. Roho ya devil worshiping tumekataa. Hiyo roho ya kuzuia roho tumekataa. Katika nabii tumekataa. Kataa kwa nguvu. Kataa kwa nguvu. Kataa. Neema ya Bwana iwafungue. Roho ya Bwana awafungue katika jina la Yesu. Kataa hiyo roho ya kuzuia. Kataa hiyo roho ya kuzuia. Kataa hiyo roho ya kuzuia. Ndio. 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 Kataa kabisa, kataa kabisa. Kataa katika jina la Yesu. Rebai control radin. Kataa katika jina la Yesu. Rebai. Rebai. Roho ya kupinga Roho Mtakatifu. Rebai. Shindo katika jina la Yesu. Kila roho ya kuzuia Roho Mtakatifu tumekataa katika nabii. Katika nabii tumekataa, tumekataa, tumekataa. Ribai control radin. Tumekataa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kuzuia Roho Mtakatifu. Wale walizuia Baba Musa hawakuweza, hawakuweza Mungu, hawakuweza Jehova. Wale walizuia Musa ili asitumikie katika roho ya unabii hawakuweza Baba. Dhori bagantara bosaya. Kila roho inapinga Roho Mtakatifu mahali hapa tumekataa. Ribai latin. Control Jerusalem. Control Jerusalem. Control Jerusalem. Control Jerusalem. Tawala Roho Mtakatifu. Ondoa hiyo kifungo. Ondoa hiyo kifungo. Katika jina la Yesu ondoa. Katika jina la Yesu ondoa. Katika jina la Yesu ondoa. Naomba Roho Mtakatifu utawale. Jerusalem checking control by. Ribaganta rabosika Yesu riganta sedarakai. Ratini Jerusalem clear license control. Ribakanta bosika rabai ganta sedarakai. Checking number ro ratini control. Jerusalem ribai. Checking Jerusalem. Checking control ribai. Ribakanta bosika rabo rabai. Waliyefungwa wafunguliwe. Neema ya Mungu itawale. Neema ya ribai ganta sedarakai. Control Baba. Hiyo kamba ishindwe. Ribai ganta sedarakai. Hiyo kamba ya kisetani na amuru. Na amuru hiyo kamba, hiyo roho ya kupinga, hiyo kamba ya setani ikatike sasa. Ikatike sasa. Na achilia moto, moto wa Yesu, moto ndio, moto kwa hiyo kamba yenye kuleta kizuizi. Moto ndio hiyo sasa. Moto ndio hiyo. Moto wa Yesu kwa hiyo kamba moto. Ita moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Ndio hiyo sasa, moto wa Yesu. Moto wa Yesu ondoa hiyo kifungo.
Shinda hiyo kamba ya uganga katika jina la Yesu. Rebai, tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu. Roho ya kusimu, roho ya kusimu, ribai ganta saitari kai control di hiyo roho ya kusimu mbele ya Karo inazuia asibarikiwe. Tumekataa, tuikatae kwa nguvu hiyo roho ya kusimu, kwa nguvu katika jina la Yesu. Ndio hiyo roho ya kusimu mbele yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ondoa hiyo roho mbele yake Baba, ili afunguliwe. Roho ya kusimu tumekataa mbele yake katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kuzuia asifunguliwe, hiyo roho ya kusimu. Roho anasema ni roho ya kusimu, naamuru hiyo roho katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Shindo hiyo roho. Yesu tawale kila kona, utawale kila kona, utawale kila kona, utawale. Waliyefungwa wafunguliwe. Paraga itarabosaya, roho wako awatawale, awafungue waliofungwa. Neema yako itose, setani ashindwe. Baragotorobosika Yesu rebai. Naomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, uliyenipa uwezo na mamlaka, ile ndoa inalia kuanzia leo ipokee amani katika jina la Yesu. Hiyo kifungo waondolewe, wapokee baraka zao katika jina la Yesu. Waliyefungwa wasinena katika roho na wasifunguliwe. Kuanzia leo neema yako ya roho isuke juu yao, wafunguliwe, wakuone Baba, uondoe mateso mbele yao na vita ya setani. Roho wako atawale, awainue, maadui waibike katika jina la Yesu. Maadui waibike katika jina la Yesu. Nawaombea heri, nawaombea amani, nawaombea baraka. Paragotorobosika Pabo watawale, uwafunike na damu ya Yesu, uwainue, uwatangulie, uwasike mkono, usiwache hata mmoja apotee, apokee neema na baraka zako katika jina la Yesu. Naomba na kuamini, amen. Mubarikiwe na Mungu awalinde.
Ya mbinguni sio rahisi kamwe. Katika safari wengi wameshindwa, wajaribiwa sana tena wameshindwa. Safari ya mbinguni sio rahisi kamwe. Safari ya mbinguni sio rahisi kamwe. Katika safari wengi wameshindwa, wajaribiwa sana tena wameshindwa. Safari ya mbinguni sio rahisi kamwe. Ombeni sana sana wapo safarini, Bwana wa mabwana utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Ombeni sana sana wapo safarini, Bwana wa mabwana utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, Wameshindwa, wengi wameanguka na kukata roho, bali shangwe kwa wale watakaoshinda, kwani wao ndio tu watavikwa taji. Ombeni sana sana, Twapo safarini, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Ombeni sana sana, Twapo safarini, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Ongoza njia twakusihi sana, twapo safarini, utupe nguvu, tusirudi na nyuma, bali twende na mbele, tupiganie taji ile ya uzima. Mwongoza njia twakusihi sana, twapo safarini, utupe nguvu, tusirudi na nyuma, bali twende na mbele, tupiganie taji ile ya uzima. Ombeni sana sana, Twapo safarini, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Ombeni sana sana, Twapo safarini, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Ombeni sana sana, Twapo safarini, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Bwana Yesu kando ya bahari aliwaambia palikuwa na mtu aliyetoka kwenda kupanda mbegu. Haya ndiyo yaliyotokea. Bwana Yesu kando ya bahari aliwaambia palikuwa na mtu aliyetoka kwenda kupanda mbegu. Haya ndiyo yaliyotokea. Ya kwanza Njiani, njiani, ya pili, kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba.
Mbegu ya kwanza wasiosikia neno, mbegu ya pili wanaoliacha neno, mbegu ya tatu wanaozama dhambini, na ya nne wanaolifuata. Mbegu ya kwanza wasiosikia neno, mbegu ya pili wanaoliacha neno, mbegu ya tatu wanaozama dhambini, na ya nne wanaolifuata. Ya kwanza
Njiani, njiani,
ya pili kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu.
kwenye mwamba,
Ya kwanza
njiani, njiani,
ya pili kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu.
kwenye mwamba,
Wahubiri watwaimbiwa nyimbo,
bado mioyo yetu ni migumu.
Bwana Yesu leo anagonga, chukua hatua ndugu, fungua. Twahubiriwa, twaimbiwa nyimbo,
bado mioyo yetu ni migumu.
Bwana Yesu leo anagonga, chukua hatua
ndugu, fungua.
Ya kwanza
Njiani, njiani,
ya pili
kwenye mwamba, kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba,
na ya nne udongo wenye rutuba, ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza
njiani, njiani, kwenye mwamba, kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya nne udongo wenye rutuba,
ya pili ikazaa matunda ya ajabu. Ya kwanza
njiani, njiani,
ya pili
kwenye mwamba, kwenye mwamba, ya tatu katikati ya miiba, na ya